Wa munsi wari uyu, ya saha yari iyi, wa muntu yari uyu, ahantu haraha, hindukira urebe ba bantu ngaba, hindukira ushime ya Mana yabikugeneye.
Okay. Bon. Acha tulete kwanza tubalamule kidogo. Kazi yenye Bwana anaweza sikilia haya na japo alishaoa. Sasa mtu fulani swate mzazi yake iko na kamwaye, pare yake iko na kamwaye, kale kamwaye kanamletea kiburi, asemomie sasa sitatumikaka, tuko na mali nyingi hapa. Kama papa aliparvenir kupata ile mwaye, ni sababu yeye hakukuwaka mvivu, sawa? Alitumikaka yeye na mama yake, si ndio bibi yake? Kristo zinaingia mnyumba ya makali, bibi na bwana banaanza angaliana, banakosa waguse wa umeiona? Aseme ndiyo bwana yangu. Sasa hivi umesha kuiona, uikimbie hapo kisha uinase. Ukisha tu kuinasa, ukuye uichinje, uipige, tuikule. Chef amesema sawa. Dada kuko manière, mimi nitatrebishe mama, uniredresse mais poliment avec une sagesse, busara, pole pole, uramene pole pole tu atafikia solution. Bon, supposons kama ungeexécuter, sawa? Yusef amesema naona kimbia kuku ya watu. Unainasa, unaichinja, munaikula. Mwenye kuku akisha kujua kama wewe mtu kuku yake atabacha mtenda kuna polisi. Eske sawa kuna samba, wewe utasamba kwanza, wewe ulikamata aje? Ase bomia haiko mie. Ase bwana yangu ni chef. Sasa niambia nikamate nikikamata. Ona sasa. Na weye na bwana sasa ni chef. Nyewe wote wakati mariage imefanyika automatiquement maisha inaanza. Na maisha haina formule. En tout cas kuishi haina formule. Ase kosi ni bali naona hakuna formule. Donc iko dynamique, maisha inajileta kisi nataka. Ya maana c'est l'accoutumance. Kuyua kujiambatanisha na kila hali yoyote yenye itakuwa inatokea. Na maisha iko fasi yote. Muvile muko maisha, mumamilie lilo ndo village maisha iko. Kitu ya maana ni nini? Ni ka usalama tu kenye bibi na bwana bakwe banatafutiana, vingine vitajileta avec le temps. Na fasi ya kuishi la residence ni bibi na bwana ambao wanapaswa determiner kwenye banapenda baishi. Lakini wakati tuko tunakamata ile maamuzi, na sisi tupeze kwanza envelope yetu muko ngapi? Sawa? Mais maisha kwa fasi yote. Kokote il y a la séparation des biens. Séparation. Papa iko na mali, bibi yake hata jiona kawa. Kipea yo. Ile ndio ya kwanza, et c'est en vertu de l'article 505. Ya pili, c'est la communauté des biens réduite aux acquis. Ya pili hawataichanga. Tutachanga ya wapi? Yenye tutapata wakati tumeanza.
Waka nayo mbele tujiangaje mu vya kuoana, ili kwanza tunetia mkazo kichwa. Na ya mwisho njo bien commun universel. Mali yote ni yetu, mapassif actif tunavitia pamoja. Ndio kama papa alipata ni kwa faida ya bibi yake, bibi awe alipata na kwa faida ya bwana yake. Njo zile trois propositions zenye tuko nayo ya kuchanga une partie mais l'autre va rester en cachette. Ya kutumikisha hapa sione huku réaction sikuona. Sasa wewe unasema ya kwanza unakatala, ya pili ese ulisikia mzuri. Niko nakuuliza baba, tunawashukuru sana, mali ni yenu, hatuwezi tia kwa mali, lakini kwa masomo sasa mwalimu unafundisha tu mwalimu aevaluer mwanafunzi kuna kwaka nous sommes les quantième pardon les 17 iko za ungekuja wazazi, ni résultat gani ambayo watatarajia kwenu kuonesha? Baba, tuelewane. Kuzala itajileta, mais kuzala mtoto umuchunge, umukomalisha afikie kuliko yako papa, eza basi. Sasa kule ndio tunawaelekeza. Mimi nawaza sasa kufikia miaka yako dada, mimi nawaza mama papa yasho likatikaka, mimi nawaza yasho likatika, mais ils ont enduré ensemble, sawa, malgré hali ya hewa ils ont pataugé, mais leo bamelungisha. Asa na ye wenu mwenye mutapata mumuchunge bien un jour na nye mwendake mumulungishe, njo baraka ile tunawatakia. Batafanya ma continuité. Vous allez passer aussi à l'église, là où on va nous compléter. Mais si nous pouvons nous résumer, tumesema kama d'ailleurs munyumba hamkwake doyen, hamkwake expert, on apprend toujours des innovations. Mais la loi nous exige tuishi pamoja jusqu'au décès. Article 349. Et dès que umesigner vitabu mbele ya wazazi, shikazi ile signature uisauvegarde vizuri. Heshimisha bibi yako mzuri na ile signature ibakilie tu moya. Il faut aussi travailler en synergie. Tunatumika pamoja. Monsieur, madame, tumike pamoja pour l'intérêt ya progéniture. Sawa? Et aussi pour la départementalisation des tâches, mume ameteuliwa kukuwa kiongozi comme un chef. C'est à ses responsabilités, atakomande, atukatale, mais il faut qu'il y ait équité et aussi un bon sens. Na kwa mwisho, kwa juu ya régime matrimonial, mumesema mtatumikisha ile ya mwisho, tunawaencourager, mais la transparence ionekane. Mume akwe anaassocier bibi yake, sawa, prise de décision, surtout en matière de finances. Les amis, prenez courage, endurance, heureux mariage, et puis nous vous en remercions. Nous voulons prêter serment dans au moins 5 minutes, tunasha prêter serment. Tutasimamisha les couples.
Territoire de Nyiragongo, chefferie de Bukulu, bureau d'état civil, prestation de serment de mariage civil. Sisi wakaka tunapokea wadada kuwa wake wetu, tunaagana nanyi mbele ya wazazi, mbele ya ndugu na mbele ya serikali ya RDC kama tutaishi nanyi katika raha na katika tabu, katika afya na katika magonjwa, mpaka mwisho wa maisha yetu yote.
Merci beaucoup.
Civil. Sisi wadada tunapokea wakaka kuwa wanaume wetu, tunaungana nanyi mbele ya wazazi, mbele ya wandugu na mbele ya serikali ya RDC kama tutaishi nanyi katika raha na katika tabu, katika afya na katika magonjwa mpaka mwisho wa maisha yetu yote.
Merci beaucoup. Pale moya moya. Sawa. Sasa unataka balisha mbele ya parrain marraine, lakini neno yenye unamwambia. Ok. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Par le concours des parrains marraines, tumeprendre acte ya hizi maengagement zetu. Mais ni nyinyi mtatuprouver kama mmekubali acte zetu wakati mtasalimiana officiellement devant le public. Un bonjour organisé là-bas. Sawa, tuikale, tuikale, tuikale.
Habyarimana Augustin pamoja na mama Agnes Mwejile Mwamba. Isa Ndumviriye Gahutu Gato. Kakuse Tomina.
Dore wa munsi urasohoye w'ibirori by'umwana w'intama, N'umunsi w'impundu n'ibyishimo, hahirwa uzaba muri ubwo bukwe. Dore wa munsi urasohoye w'ibirori by'umwana w'intama, n'umunsi w'impundu n'ibyishimo, hahirwa uzaba muri ubwo bukwe. Tunezerwe twishime duhimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yambaye umwenda urabagirana utanduye. Tunezerwe twishime duhimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yambaye umwenda urabagirana utanduye. Uwo mwenda w'igitare mwiza niyo mirimo myiza y'abera. Uwo mwenda w'igitare mwiza niko gukiranuka kw'abera. Uwo mwenda w'igitare mwiza niyo mirimo myiza y'abera. Uwo mwenda w'igitare mwiza niko gukiranuka kw'abera. Ibirori tugira ku isi bigahuza umukwe n'umugeni, bihuza imiryango n'itorero, bidukumbuza iwacu heza. Ibirori tugira ku isi bigahuza umukwe n'umugeni, bihuza imiryango n'itorero, bidukumbuza iwacu heza. Tunezerwe twishime duhimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yambaye umwenda urabagirana utanduye. Tunezerwe twishime duhimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yambaye umwenda urabagirana utanduye.
Nubwo ibyiza ari byinshi hano ku isi, ariko nta kinezeza ngo kubona uwo muzabana. Nubwo ibyiza ari byinshi hano ku isi, ariko nta kinezeza.
Atakapokuja bwana harusi, uwe safi katika damu, yafaye kwenda mbinguni, mavazi waoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu Tunaalika vijana waimbaji, na tangu mnaanza kusimama na japokuwa sijamaliza kusema, baada ya nyimbo yao itakapohitimisha hapa, na bwana harusi atakuwa tayari akianza kujiandaa, nyimbo itaisha naye akijiandaa kusimama kwenda kumlaki bwana harusi, kama vile Kristo atakapokuja akiwa angani, kanisa litaweza kunyakuliwa kwenda kumlaki Kristo hapo juu angani. Karibu kwa waimbaji. Na baada ya hapo nyimbo ikikoma, bwana harusi atakuwa yuko tayari kwenda kumlaki, kuweza kumchukua bibi harusi. Karibu kwa waimbaji.
Nani apandaye toka jangwa kama nguzo ya moshi? Ametiwa uvumba bibi harusi, nasi twasherekea harusi yao kwa furaha kubwa twawatakia unyumba wa heri, muwe harufu nzuri kwa walimwengu, Mungu awabariki muzae vijana na mabinti.
Wawabariki. Oh, ni Bwana,
Ni bwana harusi ashabikiwa
amchukue,
ili amchukue bibi harusi.
Oh,
Nasi twasherekea harusi yao furaha, harusi yao kwa furaha kubwa twatakia unyumba wa heri, muwe harufu nzuri kwa walimwengu, Mungu awabariki muzae vijana na mabinti, muwe harufu nzuri kwa walimwengu, Mungu awabariki muzae vijana na mabinti.
kwa kwa furaha, Wawabariki. Awabariki.
Ani yeye tuliyekuwa tukingoja, simameni moja kwa moja tumlaki bibi harusi. Vijana simameni moja kwa moja tumlaki bibi harusi.
Wahusika wachunge katikati nafasi, watu wasizuie, mwache nafasi kabisa,
Vijana simameni moja kwa moja tumlaki bibi harusi.
ikuwe wazi.
Vijana simameni moja kwa moja tumlaki bibi harusi. Vijana simameni moja kwa moja tumlaki bibi harusi. Tazama tumemuona bibi harusi anatokea hakika, ani yeye tuliyekuwa tukingoja. Waimbaji simameni, twende moja kwa moja tumlaki bibi harusi. Waimbaji simameni, twende moja kwa moja tumlaki bibi harusi.
Waimbaji simameni, twende
moja kwa moja tumlaki bibi harusi.
Waimbaji
simameni, twende moja kwa moja tumlaki bibi harusi. Tazama tumemuona bibi harusi anatokea hakika, ani yeye tuliyekuwa tukingoja.
Waimbaji
simameni, twende moja kwa moja.
Waimbaji
simameni, twende moja kwa moja tumlaki bibi harusi. Moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja tumlaki bibi harusi.
Wakati umewadia, sayari na fanaka.
Tunayo barabara karibu mnukia bwana harusi huyu, harusi huyu aliyeiandaa siku ya leo ni Mungu, aliyeiandaa siku ya leo ni Mungu pekee. Kinachoangalisha nyuso za watu ni amani na furaha vya moyo.
Matelefoni mkuwe nasogea kabisa, mnajikaza, mnasogea, mnatoka nje,
Najikaza. Kwa naingia mbele ya kamera. Ndio tutatia video yake.
mnasogea. Viongozi ambao wanahusika pale waweze kuweka utaratibu njiani. Naikalisha watu kabisa vizuri.
Toka mbele. Kwenda mu video.
Matelefoni muzogee.
Kwani heri kubwa, kwani ujana ni njia ya michongoma. Kwani heri kubwa, kwani ujana ni njia ya michongoma.
Hmm? Ndio.
Tena kumbuka hiyo njia, si nyepesi bali ni ajabu.
Eske kama sikutola hii foto wanaweza kutafuta juu watoshe foto?
Tena kumbuka hiyo njia, si nyepesi bali ni ajabu.
Mimi niko nako iko ingia kuhuyu. Telefone mbona unaitia mbele?
Kwa ajili ya ndugu zetu ya michongoma. Kwani heri kubwa, kwani ujana ni njia ya michongoma. Tena kumbuka hiyo njia, si nyepesi bali ni ajabu.
Toka. Karame.
Tena mbali. Msogelee.
Kanisa marafiki, tunawashabikia ni ajabu. Itakuwa tena zaidi mkishafikiwa na malaika. Itakuwa tena zaidi mkishafikiwa na malaika.
Telefone mwachie yeye. Mtusaidie wa matelefone
Lakini bibi harusi wake kanisa marafiki tunawashabikia ni ajabu. Kanisa marafiki tunawashabikia ni ajabu. Itakuwa tena zaidi tukishabikiwa na malaika. Itakuwa tena zaidi tukishabikiwa na malaika. Kwani Yesu ni bwana harusi na sisi ni bibi harusi wake. Kwani Yesu ni bwana harusi na sisi ni bibi harusi wake. Ndio maana twaimba, Mungu ushukuriwe. Wezesha ndugu hawa kutimiza agano lao. Na wewe wangeweza ahadi zako milele, milele. Sasa ndugu, ombeni sana, muongoze unyumba wenu. Sasa ndugu, ombeni sana, amani na furaha, na subira katika majaribu. Ape amani na furaha, na subira katika majaribu.
Make kila sana makontrol.
Mpendane katika jua, mvua ikinyesha musitengane. Mpendane katika jua, mvua ikinyesha musitengane. Na ndugu, ombeni sana, Mungu aongoze unyumba wenu.
Kase, sogea.
Ape amani na furaha, na subira katika majaribu. Ape amani na furaha, na subira katika majaribu. Mpendane katika jua, mvua ikinyesha musitengane. Ndio maana twaimba, Mungu ushukuriwe. Na wewe wangeweza zako milele, ndio maana twaimba, Mungu ushukuriwe. Wezesha ndugu, wezesha ndugu, agano na wewe, zako milele, zako milele, zako milele. Uliye hapa twaleta ndugu na dada zetu, twawaleta Mungu uibariki ndoa yao kweli.
Baba mtakatifu uliye juu mbinguni, jina lako lihimidiwe.
Amen.
Sisi ni wenye dhambi, tunakuomba msamaha, uturehemu, utuandike katika kitabu cha uzima.
Amen.
Tunapiga magoti kwa ajili ya ndugu na dada ambao wametimiza ahadi yako. Tunakuomba Baba, yale uliyotayarisha kwao, ufungue sanduku ya mbinguni, uwamiminie baraka.
Amen.
Watakapobarikiwa katika maisha yao, tutali asante jina lako.
Amen.
Taongoza mhubiri wetu, taongoza kusanyiko hili lote, nasi tatubariki pamoja nao. Mapenzi yako itimilike, ya ibilisi ishindwe.
Tunaomba kupitia jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Mna furaha? Mwenye hana furaha ni shetani. Kwa majina ni Fitumukiza Jacques, mwenyeji wa hapa Goma, hapo Bugamba. Zaidi ya hayo ni kujifunza neno la Mungu. Na tena neno la Mungu tutajifunza kwa machache kulingana na muda. Na kabla hatujaanza fundisho tutanyenyekea kwa ombi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, ulituumba kwa sura yako, ukaumba mbingu na dunia, ukaiumbia mwanadamu. Uliendelea kudumisha uhai wetu, unatupa nafasi hii ya kuingia kwenye sherehe hii ya watoto wetu tukiwa na uhai. Tunasema jina lako lipewe sifa. Sisi ni wazambi kwa kunena, kwa kuwazia, kwa kutenda. Kwa ujumla watu wazima na watoto, utusamee na ututakase kwa damu ya mwana wako. Utakaporejea mara pili, nasi tupate fursa za kukulaki mawinguni. Mwanadamu hana uwezo wa kutakasa harusi na kuibariki. Tunaomba wewe una nguvu, una uwezo, utakase hii harusi kupitia neno lako, na ubariki hao watoto wetu wajenge nyumba iliyo heri. Tunakuomba hayo yote ni kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Tutajifunza tu kwa machache, na kichwa cha fundisho ni harusi takatifu au ndoa takatifu. Hatutasoma mengi kulingana na muda, lakini tutaweka kama vipengele vine vyenye tutagusia kwa siku ya leo. Wanaposema harusi, harusi zinakuwa nyingi. Kwa nini tunasema harusi takatifu? Na chenye tofauti na mapenzi ya Mungu, chochote kinachofanyika kinyume na mapenzi ya neno la Mungu hakiwezi kuwa kitakatifu, kwa sababu chenye kinatakasa ni neno la Mungu kupitia Yohana sura yake ya 17:17. Yesu alisema watakase kwa neno lako, kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kutakasa. Penye tutajengea fundisho letu ni Mwanzo sura ya 2 mstari wake kuanzia 20 hadi mstari wa 24, na pengine penye tutajengea fundisho letu ni Mwanzo sura yake ya 24. Kusoma ile sura yote, wenyewe watabarikiwa kwa kupata muda wa kusoma, watasomea kwao. Na fungu la tatu itakuwa Yohana sura ya 2 mstari wake wa kwanza. Ile sura ya pili, Mungu aliumba vitu vyote kwa siku sita na mwanadamu akaumbwa kwa siku ya sita. Lakini Mungu alipoumba wanyama aliumba dike na dume na dike. Lakini Adamu yeye alikuwa kabisa amejigunja, kwa sababu yeye alikuwa hana mwenziwe.
Na Mungu akaona si vema huyu mtu aishi peke yake, akamtoa mfupa, na huo mfupa akamuumbia mke, na mwisho akamletea mke, akasema huyu ndiye msaidizi wako. Na kupata mke ni kurudishiwa ule mfupa. Na tunaposoma Mwanzo 24 kunasema harusi ya Isaka. Ibrahimu ndiye mwenye alikuwa kama mchungaji wakati ule, lakini hiyo harusi ilipitika vizuri na ikaandikwa ndani ya Biblia ili tuwaige waliotutangulia. Lakini Ibrahimu hatukuona kusudi harusi iwe takatifu, hakufanya chochote, na harusi hiyo haikupitia kwenye jengo. Na tunaona katika jukumu la Ibrahimu hakufanya chochote cha kusema atakase harusi au yeye abariki harusi, kwa sababu mwenye kutakasa harusi ni Mungu. Na Yesu wakati wake alipokuwa hapa duniani aliingia Kanana katika sherehe ya harusi. Harusi ilipitika vizuri, chenye Yesu kama mfalme wa uzima chenye alifanya tu wakati walipopungukiwa na kinywaji katika sherehe, Yesu alifanya muuzisha na akatoa zawadi katika harusi hiyo. Hayo mafungu ndiyo yenye nitaunganisha katika fundisho letu kwa siku ya leo. Wanaposema harusi ni sherehe ya kuoana kwa mume na mke. Ni kusema harusi ni lazima kupatikane bwana harusi na bibi harusi. Hiyo ndiyo sherehe ya harusi. Na watu wengi wanawazia kama hawa vijana wetu leo ndiyo siku ya kupatana. Walipatana wakati kijana alipomwendea binti akasema, ninakupenda, uwe mwenzi wangu, uwe msaidizi wangu. Na wakati binti naye aliomba akaona kama kijana anastahili, naye akamwambia kabisa, na mimi niko tayari kuwa mke wako. Hapo walikuwa wanapatana, na kupatana kwa watu wawili tu, walipatana wakiwa mbele ya ulimwengu na mbele ya Mwenyezi Mungu tu. Hakuna mtu watatu mwenye alikuwa kati ya huo upendo wao wa kwanza. Siku ya leo ni siku ya kutimiza yale mapatano, sio siku ya kupatana, ni siku ya kutimiza mapatano. Sasa harusi kuwa takatifu inaanzia wapi? Kwa kupendana kwa kijana na binti. Hapo ndipo harusi inaanzia, iwe takatifu au iwe chafu. Nitatumia kitabu ya Nuru kwa Kanisa, lakini kulingana mimi na muda nilinukuu tu vipengele vyenye tutaongelea kulingana na muda. Kulingana na muda, uchumba au kupendana kwa binti na kijana ni kusema kijana, kuna dalili zenye zinaonesha mke mwema na kuna dalili zenye zinaonesha kijana au mume mwema, na hizo dalili zinaonekana Kupitia maandiko matakatifu. Nitasoma tu kwa machache. Katika kitabu hichi nitasoma kwa machache. Iwe binti iwe kijana, unapotafuta mke mwema au kijana au binti anapotafuta mume mwema, ni lazima haya ayafanyie uchunguzi. Kijana uwe binti uwe mvulana, ni kuepukana na hizi tabia. Cha kwanza, kijana anapotafuta mke mwema asitafute binti anayedharau. Binti yote anayedharau au anapodharau wazazi, mama, baba na majirani, hivi unawazia akifika kwako atakutii kweli? Cha kwanza ni kuona kama anatii wazazi. Ya pili, kuona kama ana adabu. Ya tatu, ona kama si mvivu. Ya nne, ona kama sio mtu wa kuzihaki mambo matakatifu. Ya kufuata, ona kama maneno yake si maneno mabaya. Cha mwisho, ona kama ni mtu mwenye anakuwa na upendo. Ule upendo mwenye anapenda mama yake na baba yake na majirani, ndio ule upendo atakupenda kwa kijana. Wanapoanza uchumba bila kuchunguza maandiko matakatifu, bila kupima kile wanachotaka kifanya, waone kama kinalingana na mapenzi ya Mungu, ingarau kwa mwisho utaona kama ulijidanganya, kuliko ufanye ndoa na mwisho ubomoe ndoa kwa sababu ya tabia ambayo ulizoziona kwa kijana. Afadhali kubomoa uchumba kuliko kubomoa unyumba. Hichi kitabu Nuru Safarini wanasema hivi: ukiona kama ulipatana bila kujali maandiko matakatifu, mwisho unamkuta kijana ni mkunywa pombe, ingawa kama anatumia tana kirahuri kimoja tu. Hii inatosha kwa kubomoa uchumba kuliko kubomoa ndoa. Afadhali kubomoa uchumba. Na kama kijana hatumii pombe, na wakati wa uchumba wao au wakati wa kupana mali, ikiwa ni mali ya ng'ombe, ikiwa ni mali ya pesa, haziwezi sindikizwa na pombe. Katika hiyo sherehe kuanzia mwanzo, kileo kisionekane ndani, kikionekana kinachafua harusi. Na katika huo uchumba ni lazima kabla ya kufunga ndoa, ni lazima bwana harusi apane mali, kwa sababu harusi takatifu ni mfano wa harusi utakaofanyika na mwana kondoo. Mtasoma Ufunuo 19 mstari wake wa 7 hadi wa 9. Mtasoma kama harusi ya leo ni mfano wa harusi itakayofanyika wa mwana kondoo. Mliona katika harusi kuna vitu nitaongelea kama tatu.
Cha kwanza ni kuona kama hiyo harusi inalinganisha vizuri na harusi itakayofanyika ya mwana kondoo. Mliona kama kijana amesindikizwa na vijana wenzi wake kwenda kumuraki bibi harusi. Huyu ni mfano wa Yesu atakaporudi kuraki kanisa lake kama bibi harusi. Hawa vijana wenyewe wamesindikiza bwana harusi ni mfano wa malaika watakaomsindikiza Yesu atakapokuja kuchukua kanisa lake. Mumeona kama bibi harusi naye kuna mabinti kabisa wenyewe wamevaa mavazi nyeupe, na inaonekana kama bibi harusi ni mfano wa kanisa. Na tunaposoma Zaburi sura yake ya 45 mstari wake wa 14, bibi harusi atakapoenda kwa mfalme, nyuma yake kutakuwa wa mabinti wenyewe wamejivika mavazi meupe. Harusi takatifu ni lazima ioneshe mfano wa harusi utakaofanyika, harusi ya mwana kondoo. Cha pili chenye kinatakasa harusi ni wakati harusi inapofanyika kulingana na imeandikwa. Katika harusi, katika sherehe ya harusi kutapatikana mafundisho, kutapatikana nyimbo za harusi, mumezisikia, na hapo tumefikia hatua ya kujifunza neno la Mungu. Na ninapopiga hatua ya pili, kuna kile chenye kinachafua harusi isiwe takatifu. Harusi chenye kinaweza chafua harusi isiwe takatifu, na nitaweka mafungu na dondo kwa kumaliza kulingana na muda ninao. Ni vitu karibu tano vyenye vinachafua harusi. Cha kwanza ni kanuni ya madhehebu, ya pili ni maendeleo machafu, ya tatu, ya nne ni ndoa ya ukahaba, ya tano ni ndoa ya jinsia moja. Hivi ndivyo vitu tano vinavyochafua harusi. Mnaona kuna kanuni za madhehebu zenye ziliwekwa tofauti na neno la Mungu.
Vyote unyumba wenu uwe wa heri milele yote. Tunawaombea mibaraka kwa Mungu awalinde daima. Unyumba wenu uwe wa furaha nyingi, uongoze. Tunawaombea mibaraka kwa Mungu awalinde daima. Unyumba wenu.
Nubwo ibyiza ari byinshi hano ku isi, ariko nta kinezeza ngo kubona uwo muzabana. Nubwo ibyiza ari byinshi hano ku isi.
Harusi, lakini wengine wangali na kunya hadi watakapomaliza. Asante sana, Mungu akuongoze njiani.
Asante sana, tunashukuru.
Asante sana, mbarikiwe sana. Una uhuru kabisa na Mungu aendelee basi.
Tafadhali, tafadhali. Hata hivyo sisi ni Wakristo, tunampenda Mungu sana.
Ndio.
Hatuwezi penda tuondoke pasipo kupata maombi.
Ndio.
Ni hivi tunamsihi mwenyekiti tutolee ombi la kutuondosha tuende basi.
Asante, utasubiri kidogo sasa nifikishe muda, sababu hatutaweka mara ya pili, bali tunataka kuhitimisha kwa muda mmoja haraka. Wakaribie nao kabisa waweze kutuburudisha kwa wimbo
Methali 24 fungu la 3 hadi fungu la 4. Msingi imara wa anayoishi na mbingu ndogo. Kweli nyumba hujengwaje? Kwa hekima nyumba hujengwa kwa ufahamu huthibitika. Kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani. Vitu vyote vya thamani na vitu vya nyumba hujengwaje? Kwa hekima nyumba hujengwa kwa ufahamu huthibitika. Kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani. Familia nzuri na kanisa la kweli ni vyombo Mungu anavyotumia. Familia nzuri na kanisa la kweli ni vyombo Mungu anavyotumia kwa kuchonga, kwa kuchonga. Familia nzuri kweli zinahitajika kwa mapumziko ya waliochoka. Familia nzuri zinahitajika kwa vituo vya matengenezo. Familia nzuri kweli zinahitajika kwa mapumziko ya waliochoka. Heri kila mtu amchaye Bwana, mkewe kama mzuri kweli zinahitajika kwa mapumziko ya waliochoka. Familia nzuri zinahitajika kwa vituo vya matengenezo. Familia nzuri kweli zinahitajika kwa mapumziko ya waliochoka.
Ambao umeonekana juu yetu mchana wa leo, jua nzuri, maeneo mazuri na utulivu na usalama kwa ajili ya harusi hii tumeuona Baba, jina lako tukufu lihimidiwe.
Amen.
Nyumba ambayo imejengwa leo uwe msingi Baba wa kijana huyu, wasimamie, waonekanie kama vile ulidhihirika katika ujana wao, watakapokomesha safari hii ambayo ni shule haina mwisho, wakiwa na ushindi, utaendelea kushukuru mapenzi yako.
Amen.
Barabarani waongoze wafike nyumbani vizuri, na watu wote waliohairisha na kuacha kazi zao kwa ajili ya kusherekea ndoa hii, tunaomba Baba, wadogo wakubwa, utubariki.
Amen.
Na tutakapofika nyumbani sote tukiwa vizuri, tutashukuru mapenzi yako.
Amen.
Tuomba na kuamini katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu.
Amen. Asante, mtaenda na amani ya Kristo.
Maisha yetu mara nyingi wanakabiliwa Ari byinshi hano ku isi, ariko ntakinezeza ngo kubona uwo muzabana. Nubwo ibyiza ari byinshi hano ku isi, Ariko ntakinezeza ngo kubona uwo muzabana. Adamu muri Edeni, Adamu muri Edeni yaranezerewe cyane ubwo yabonaga Eva, aramwenyura aranezerwa cyane.
Kuko mubona,
Abageni banezerewe, banezerewe,
kuko mubona,
abageni banezerewe, banezerewe. Adamu muri Edeni, Adamu muri Edeni yaranezerewe cyane ubwo yabonaga Eva, aramwenyura aranezerwa cyane.
kuko mubona,
Abageni banezerewe, banezerewe,
kuko mubona.
abageni banezerewe, banezerewe.
Aravuga ati,
Dore uyu n'akara ko mu mara yanjye, n'akagufa ko mu magufa yanjye, azitwa umugore kuko akuwe mu mugabo.
aravuga ati.
Dore uyu n'akara ko mu mara yanjye, n'akagufa ko mu magufa yanjye, azitwa umugore